Mkuu wa kanisa, wa familia na wale wote ambao wamekuja kuomboleza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi sitakuwa na mambo mengi leo, ni kuita wenzangu ambao wako hapa waongee, waseme jina na mchango, jina na mchango. Mngeleta besheni hapa. Jina na mchango. Hata mimi leo sitaongea, nitasema tu mambo yangu, jina na mchango. Tuanze. Kuna wale ambao wanataka kiti ya MCA. Wale ambao wanataka kiti ya MCA, nitaanza na Mheshimiwa Ukweto. Kuja salimia watu wako, jina na mchango. Si mmesema hivyo hakuna maneno ya kuongea? Jina na mchango. Asante.
Asante. Mimi ndio Kweto vile umesikia, na kanisa mimi nawapongeza sana. Na kwa vile umesikia vile mimi ni Okweto, mimi nataka mambo kuhusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu. Unajua uongozi lazima uombe Mungu, si ndio? So mimi naomba Mungu ajalie 2027 nikiwa mzima. Nataka pia nyinyi wananchi mkwe na uamuzi. Na mimi nataka niambie kanisa, kwa wale ambao wamesimama MCA, mtu mwenye hana uwezo na hana pesa ni mimi peke yangu. Na mimi nataka niambie nyinyi kanisa, sitting MCA na sitting MP na sitting governor wafanye siasa ya amani. Hiyo ndio mimi naomba tu, kwa sababu mimi ndio mnyonge kwa wale watu ambao wamesimama. Jambo la mwisho, MCA, kazi yako ni kufanyia mwananchi. Lakini mambo ya elimu takayetimizwe kabisa, kwa sababu hata sasa umeona mzee amekuja hapa hajui Kiswahili, ameongea Kizungu. So tunataka pia area yetu hii hata watoto wadogo waongee Kizungu. Na upande wangu vile nimesimama MCA, niko pia na kijana yetu ambaye anataka nafasi ya ubunge ambaye anaitwa Wakili Peter Mung'oma. Wakati wote mtu wake ataingia hapa na ataweza kutoa mchango wake. Asanteni sana, mchango nitatoa shilingi 100. Asanteni.
Pigia mheshimiwa makofi. Pigia mheshimiwa makofi. Asante. Nimeona Mheshimiwa Collins. Kuna mtu yote ambaye ametumwa na MCA? Karibu ndugu yangu, karibu. Kuja ongea. Unajua kama umetumwa na mtu anataka kiti ya MCA, tafadhali kuja ongea, toa mchango. Asante sana Sheikh.
Kanisa takatifu, wageni wetu na familia iliyofiliwa, habari zenu? Mimi kwa majina muite Mahelo Ali. Niko hapa nimetumwa na mheshimiwa ambaye kwamba anataka kiti cha Etenje Ward. Hajanituma na mambo mengi, ameniambia niseme mambo mawili alafu nipeane mchango wangu. Amesema mambo mangapi? Alafu nipeane nini? Amesema jambo la kwanza. Jambo la nini? Akiwa mdogo aliambiwa na wazazi wake afadhali afundishe mtu, ampee mtu ndoano kuliko kumpea samaki. Alifundishwa na baba yake. Kwa hivyo anataka wakati mtampea kazi ya Etenje, kuongoza Etenje hii, awatafutie ndoano ya kutoa samaki. Jambo la pili, akasema hivi, bana befu yakwa ikura 2022. Yakwa shina? Mwenyanga amenya alwanya bana befu khumanye no mundu weTenje. Yamala arule atya khabe. Atya khole shina? Khulya tsukhaba lanyorere amafura kukhurera masika muno nenda aundi na aundi. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mheshimiwa Boniface Mutanyi ako na nyinyi bamba tu bamba, na ameomba kura yenu kwa heshima. Na abola uyacha Kitale ili abana befu ninda ya mwirayo. Mba mamwese ikasi sya oreshina. Khumu mwese ikasi mulemba alacha Kitale. Kwa sababu langa yacha Kitale, sali Kitale tawe, alala mnafu alala. Amenipea mchango wake wa shilingi 2000 na akasema atakuja tembea na nyinyi. Asanteni sana.
Pigia Mheshimiwa Boni makofi. Pigia Mheshimiwa Boni makofi tena. Obale, obale. Manyele na manji sana bwana. Sawa, pigieni mheshimiwa akienda kukaa chini makofi. Asante. Mheshimiwa Collins, kwa ufupi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu, Bwana Yesu asifiwe.
Basi hata pia mimi nachukua fursa hii kusema pole sana kwa familia hii. Mimi nataka nishukuru Mungu kwa uweza wa Mungu na maombi yenu, bado nimesimama kiti ya MCA Etenje Ward. Na mimi nataka niwaambie tu kitu moja, kuwa saizi sisi tuko na kiongozi ambaye ni MCA, na sisi ndio tulimchagua sisi wenyewe, si namna hiyo? Sasa mimi nataka kusema hivi, sisi ni kumpa nafasi yake afanye nini? Kazi yake. Ikifika 2027, nyinyi wenyewe ndio mtaamua kama alifanya vizuri atafanya nini? Ataendelea. Na kama alifanya vibaya atafanya nini? Ataenda nyumbani. Jambo la pili, notsia mumwalo kwosi kwosi, kubetsa nende tsiferi, kubetsa nende tsimeli, lakini khandi eliaro silikosamo tawe. Sina bwene? Na esie mushisala shieTenje shino nesie eliaro. Na eliaro nelyangu. Nonde isafari ya lwangu noninamo liaro nokhola shina? Wambukha. Baye sina bwene? 2027 baye musayirekho isala sha MCA. Ni mheshimiwa ulikho, fanya kazi yako. Ikifika ile wakati tukiona umefanya vizuri, basi utaendelea. Tena ukifanya namna hii, mimi niko hapo, nitachukua hii mashua niendelee mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, peana mchango.
Shilingi 100 zitarutse mbere nato mfuko tsiosi. Ndera, asanteni sana.
Haya, asante, tunaenda vizuri. Pigia mheshimiwa makofi.